إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله رسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Ndugu zangu, kabla sijaendelea kueleza wasia kwa lugha ya Kiswahili, nataka kutanabahisha juu ya jambo muhimu sana. Khutba al-Jum'a ni moja katika shurut za swala ya Ijumaa. Tumewekewa khutba na ina mambo huwa Muislamu hatakiwi kuyafanya wakati khatibu ameshapanda katika mimbar. Na naona wengi katika ulimwengu wa leo, ama watu wengi labda ni edha hawafahamu au labda wameghafilika. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, khatibu anapopanda mimbar basi asizungumze mmoja wenu kabisa, asizungumze, bal hata asimnyamazishe anayezungumza. Hata mtu azungumze usimwambie nyamaza, mshirie. Faman lagha faqad lagha fala jum'ata lah. Faman lagha, yani mwenye kufanya lolote ambalo ni lahu. Wanawachuoni wakasema hata kule kukithirisha kufuta mchanga, maana wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiswali kwenye ardhi yao ilikuwa na tope na mawe na mchanga, labda mtu akisujudu kuna mchanga umbaki, basi asema hata kule kukithirisha kufuta ule mchanga kwenye uso na khutba endelea pia hesabiwa ni katika lahu. Kwa hivyo kutumia kalamu mtu, kucheza na simu yake mtu, zote hizi zinakwenda kukuharibia Ijumaa yako. Idha suida alkhatibu ala almimbar, wewe ni kukaa kimya na kusikiliza ile khutba, ama Ijumaa yako utaibatilisha. Ndugu zangu, najihusia na kuhusia nafsi yangu, na wahusieni na kujihusia nafsi yangu, tumuogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kujenga mapenzi juu ya kufanya yale Mwenyezi Mungu aliyotuamrisha, na vile vile kuogopa kufanya yale Mwenyezi Mungu aliyotukataza, ili tuweze kupata radhi zake na kinyume chake tusipate hasira zake. Mungu akiwa yuko radhi nasi ni baraka katika maisha na ni utulivu katika hayatu dunia na ni kufanikiwa na kufaulu kesho yaum alqiyama. Na ikiwa tutaishi tukhalifu amri zake Allah subhanahu wa ta'ala, ni dhank, ni dhiki, ni taabiko katika maisha ya dunia na ni khasara kesho yaum alqiyama. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, ekeni kinga baina yenu na adhabu ya Mungu, fanyeni yale Mola wenu anayoyataka, acheni yale Mola wenu aliyoyakataza. Yuslih lakum a'malakum, Allah atawatengezea mambo yenu. Wayaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe dhambi zenu. Waman yutii llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhim, na atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake huyo amefaulu, amefaulu kufaulu kuliko kukubwa. Ama inwani ya khutba yetu ya leo ni nasaha baada ya uchaguzi. Ni wiki mbili zilizopita tulizungumzia uchaguzi wa Kenya, na kwa kuwa uchaguzi umemalizika, leo tuna nasaha na rasail maalum tunataka kuwaeleza wananchi wa Kenya na Waislamu kwa ujumla. Kwa nini? Kwa sababu siku zote unapoelezea watu jambo, Tulitoa nasaha, uchaguzi watakiwa uwe vipi na Waislamu wachukue mtazamo upi na mambo gani ambayo yatakiwa tusiyafanye, tukahimiza watu zaidi na zaidi amani. Leo uchaguzi umeisha, twataka kutathmini yale tuliyoyazungumza baada ya kuona yaliyofanyika kwenye uchaguzi. Kwa hiyo hapa jambo la kwanza ni takyim, twataka kutathmini yale yaliyofanyika. Jambo la pili kwenye utangulizi wangu, baadhi wanaweza wakashangaa kuwa unazungumza siasa kwenye msikiti. Nataka kuambia hao wenye fikra kama hizo, siasa ni sehemu kwenye maisha yetu. Kuvurugika kwa siasa ikawa haina mwelekeo wa kisawasawa, twadhurika sisi sote, hata wale ambao wao hawakubaliani na hiyo siasa ama hawakubaliani labda na masala ya upigaji wa kura na mengine. Ya faida hutufaidisha sisi sote, na ya hasara pia hutupata sisi sote. Sasa ikiwa kwenye misikiti yetu siku ya Ijumaa ndipo mahali twaweza kukusanyika kama Waislamu, tusiweze kuwazungumzia Waislamu mambo haya muhimu ambayo yamefungamana na maisha yetu. Leo haya maisha tunayoishi, mkiyaona kwamba yamekuwa na athari mbaya, twadhulumika, hatupati haki zetu, dhulma za kila aina, hakuna uadilifu, basi mjue ni kwa sababu ya siasa mbaya. Kwa hivyo hayo kuyazungumza sisi twayaona kuwa ni muhimu, na yule anayekhalifu, pamoja na kwamba yeye yuwafaidika siasa ikiwa nzuri na yuwahasirika pia siasa ikiwa mbaya, lakini ikiwa yeye msimamo wake ni kupinga, basi hilo pia sisi twalikubali na twampa free yake na kuheshimu msimamo wake na rai yake. Lakini nataka niwaulize ndugu zangu, katika nchi ya Kenya, kwa idadi ya Waislamu tunaoishi Kenya, wengi ni wale wanaokubali jambo hili la siasa na kushiriki uchaguzi na kutafuta viongozi wanaowaona kwamba wastahiki na kuwapeleka bungeni, ndio wengi ama ni wachache? Bila shaka ni kwamba wale wanaopinga utawaona ni wachache na wengi wakubaliana na haya. Sasa mimi kwa kuwa wengi wakubaliana, wajibu wangu ni kuwapa nasaha, kwa sababu nahisi wahitaji kuambiwa na kupewa mwelekeo wa sawa kwenye jambo hili ambalo hata kushiriki kwake tumeshiriki kupitia mlango wa dharura kwenye maoni ya wana wa chuoni, maoni yaliyokaliwa na nadwa ya kilimwengu ya wanachuoni wa Kiislamu kwenye mji wa Makka, na wakatoa fatwa ya kuwa wale Waislamu wachache wanaoishi katika daula, serikali ambazo hazihukumu na sheria ya Mungu, wanaweza kwa mlango huo wa dharura wakawafikisha wale wanaowaona kwamba wanafaa na wanaweza kuwakilisha mambo ya Waislamu, hata kama hawawezi kuleta kheri yote, japo kidogo ipatikane, hata kama hawawezi kuondosha shari yote, japo kidogo waizuie, hata kama hawawezi kukataa juu ya yale yote yatakayopitishwa, hata kama ni kidogo, wanaweza wakatoa sauti zao na wakasikika. Hii ni fatwa iko kwa wanawachuoni. Labda wanasema kuna na wengine wanapinga, ndio, na baadhi ya ndugu zetu wana msemo wao wasema, ukiwaambia kwamba wengi katika Waislamu wanakubali hili jambo, wanakuambia wa qalilun min ibadi ash-shakur, bimaana siku zote shari hufuatwa ni kheri, hufuatwa na watu wachache. Lakini hili neno wao hulisema tu wakalichukulia kwamba ni mutlaqan, lakini sio hivyo. Kwanza haina maana siku zote jambo likikubalika na watu wengi ni mbaya. Wao wameweka kipimo hicho, jambo likikubalika na watu wengi basi hilo jambo linaonekana halifai kwa sababu wachache siku zote ndio kwenye haki. La, sio hivyo. Katika masala mengi ya kiakida na hata ya kifiki utapata wanachuoni sangine watafautiana na watu wengi wafuata kauli ya jumhur. Jumhur maana yake ni jopo kubwa zaidi katika masala ya kifiki walioafikiana juu ya jambo fulani.
Utapata mara nyingi watu hufuata kauli ya wengi katika wanachuoni wa kifiki, wala pia haimaanishi kwamba yule ambaye yuko peke yake basi rai yake ni batil. Lakini masala yakiwa wanachuoni wanatofautiana, yafaa kila mmoja ampe mwenzake udhur. Kwa hivyo mimi nakubali siasa na nakubali watu kupiga kura na nakubali kuwapeleka watu watuwakilishe bungeni, kwa sababu hii ni fatwa ipo na imetolewa na wanachuoni wa Kiislamu, ni nadwa alamia, ni ya kilimwengu ilifanywa. Hiyo wale wengine kama tunavyowapa udhuru na kuheshimu misimamo yao, na wao lazima waheshimu misimamo yetu sisi tunaoona yafaa. Huu ulikuwa ni mukaddima ndugu zangu, nilitaka kueleza ili kuweka mambo wazi. Mimi naona yafaa, nazungumza, na hakatazwi anayeona hayafai kuzungumza. Majal wasi, mimbar zimejaa kila mahali na kila mmoja anaweza akazungumza. Ila tu jambo moja nasema, tuheshimiane. Kupinga rai ya mwenzako haina maana ya kutukana, haina maana ya kumteremsha mtu daraja. Lakini maal asaf leo imekuwa wewe waona kile unachokiona wewe ndio sawa, anachokiona mwenzako basi hata ukitaka kuweka sawa watu ueleze yale yako, huna njia ya kupitia ile ya kutusi au ya kuponda au ya kumwangusha mtu. Kwa lugha nyingine nitasema kuna wengine ili waonekaniwe lazima ile ngazi iwe ni mgongo wa binadamu mwenzake. Hataki kujitahidi, atumie njia yoyote afahamike kwamba na yeye yuko juu na yuwafahamu, yeye atakanyaga mgongo wa mwenzake ndio afike juu. Nafikiri huo si uhodari. Hata wanaoshindana kukimbia, basi kila mmoja hufanya juhudi ili kumshinda mwenzake kwa zoezi alilofanya. Lakini si safari ya kukimbia ikianza, umtege mwenzako aanguke, uonekane wewe umeshinda. Lengo lako ni fulani aanguke, umkanyage, uonekane wewe kuwa uko kwenye sawa. Ndugu zangu Waislamu, nitakuwa na risala tatu au risala sita kwa watu aina tatu. Risala ya kwanza ni kwa wananchi wa Kenya kwa ujumla. Uchaguzi umeisha kwa salama na amani. Uchaguzi huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyehifadhi waja wake kusitokea kutokea. Lakini na hawa wanadamu na hawa wananchi wa Kenya, na wao walifanya juhudi yao ya kuhifadhi ile amani. Hivyo hatuna budi, kama tunavyoona makosa yakifanyika hatunyamazi kuwaambia kwamba hili ni kosa yenye wananchi, basi wanapofanya zuri pia hatutaki tusahau kuwaambia kwamba hili mlilolifanya ni zuri. Twafaa kuwashukuru wananchi wa Kenya kwa sababu ya kujitokeza kwao kupiga kura kwa njia ya amani. Tuweze kusema ni njia ya amani kwa sababu mpaka sasa nchi ya Kenya haipo katika hofu ya kwamba eti watu walipigana wakati wa kura wakauana, damu zikamwagika, tukilinganisha na baadhi ya nchi nyingine au baadhi ya miaka iliyopita pia kama mnavyofahamu. Kwa hivyo tusema huku ni kuwashukuru watu na kuwaambia Mungu awajazi kheri, mlichokifanya ni jambo zuri, na vile vile mumetoa mfano mzuri na picha nzuri kwa dunia nzima kwamba uchaguzi umemalizika kwa salama. Na hata wale walioshindwa wameonyesha mfano mzuri walipodai kwamba wao wameshindwa lakini kwa dhulma, wakafuata njia zinazofaa za kikanuni bila ya kuvuka mipaka, na wakaanza kusimamisha hukumu labda kwa mikono yao. Wamekwenda pale panapostahiki, na uamuzi ukisha kutoka twataraji mambo yatulie zaidi na hali ya nchi irudi, na twataraji sio irudi iwe nzuri, bali iwe nzuri zaidi kuliko ilivyokuwa. Haya ndiyo matarajio yetu. Hii ni risala moja peke yake kwa wananchi wa Kenya kwa jumla. Alafu risala ya pili, ama watu tunaowalenga wa pili kuwapa nasiha ama message hii ama jumbe kama hizi, ni wale walioshinda. Ni wale walioshinda. Tuwakumbusha wale wote walioshinda kwenye kinyang'anyiro, aidha ni kwa ngazi ya juu ya uraisi mpaka wa chini kabisa, wale waitwao ma MCA. Hawa wote tutakuambia jambo la kwanza, wale waliowachagua wamekuwa ni sababu, lakini toka hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mpangilio wake, katika ilmu yake Azza wa Jal, Alikuwa ameshapanga kuwa kina fulani ndio watakaoshinda. Kwa hivyo mshindi yoyote ajue yeye Allah subhanahu wa ta'ala akamjalie kumpa huo ushindi. Jambo la pili, uongozi si sharafu. Msione kwamba ukipata uongozi ni tashrifu, yani kama wewe ni mtukufu sana. Hapana, uongozi ni majukumu, uongozi ni masulia, bali itakiwavyo. Asli watu watakiwa wakimbie uongozi, wala wasiufuate. Watu watakiwa waukimbie uongozi mpaka ufuatwe na watu wakwambie twakutaka, kisha iwe kwenye kutakiwa kwako wahisi kuwa nisipokubali mimi hii nafasi itapotea, maana wapinzani wangu wengine siwaoni kwamba wanafaa kuchukua nafasi hii kutokana na khibra yao ndogo, kutokana na elimu yao chache, kutokana labda na experience yao walionayo, na kutokana na background yake labda mtu. Pale utalazimika wewe usikatae uongozi, lakini asli Muislamu huwa hatakiwi kukimbilia uongozi, bali na taraji ipo mafundisho katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yule anayekimbilia kutaka uongozi msimpe. Na hivi ndivyo walivyokuwa wema waliotangulia. Wale wema waliotangulia walikuwa wakikimbia uongozi, na wale waliolazimishwa kuwa viongozi basi mara nyingi walionekaniwa wako kwenye huzuni na mawazo mengi na kutolala usiku na kulia sana, mpaka wengine macho yaligeuka wakawa weusi. Na asili ya Waarabu ni weupe, lakini macho yao ukiona meusi. Watu waulizwa kwa sababu gani hao wamekuwa hivi? Kwa sababu ya kulia sana juu ya majukumu waliobebeshwa, na kisha atakao kusimamishwa peke yake aulizwe kuhusu majukumu ya watu wote wale. Hivi ndivyo watu walivyokuwa. Kwa hivyo wale walioshinda mjue kwamba uongozi ni majukumu. Jambo la pili, risala ya pili ni kudhibiti furaha zao. Sisi hatuwezi kukataa kwamba tabia ya mwanadamu anapokuwa ameshinda huwa anataka kudhihirisha furaha yake, lakini furaha lazima idhibitiwe. Na moja kati ya kudhibiti furaha yako, kumbuka majukumu ulionayo. Sio unataka kufurahi siku moja wewe, kumbuka miaka 5 unayokusubiri. Kumbuka wanyonge wanaotaraji haki zao kutoka kwako. Kumbuka mabepari wanaotakiwa kupokonywa haki zende kwa wenyewe. Kumbuka madeni yaliyo katika nchi yatakiwa kulipa. Kumbuka kuna watu wanaofanya hawafanyi kazi na walipwa, hao lazima wafanyiwe kazi. Kumbuka mambo mengi. Hili ni jambo la kwanza litakufanya wewe kupunguza ile hamu ya furaha na hatimaye ufikirie majukumu. Jambo la pili katika hilo hilo la furaha ni kwamba wewe kama ni Muislamu ujue una sheria ya kudhibiti. Kufurahi si kibali cha kuweza kufurahi utakavyo wewe. Watu wafurahi kwa kutukanana, ni maana wewe umeshinda sasa, la kwanza la pili watusi wale uliowashinda. Nyinyi ni hivi, nyinyi hamufai bwana, sisi ndo wanaume bwana, tumewafanya hivi. Kuna mengine siwezi kuyasema kwenye mimbar, ni mambo hayafai hata kutemkwa, lakini maalasaf ndizo lugha zinazotumika kwa baadhi ya viongozi wale walioshinda. Wanaona kule kushinda kwao wamepata kwa nguvu zao, na wanaona kama wale walioshindwa ni maadui zao. Ya akhi, mtu kama alikupinga kwa sera yako akakuona yeye kwa mtazamo wake wewe hufai kuwa kiongozi, haina maana ni adui yako. Leo ukishinda hufai wewe kumregeshea uadui au kumfanyia uadui, hapana. Wala huna kibali hicho kwenye dini ukamtusi mtu au ukamtukana mtu. Nitawapigia mfano mdogo tu. Walioshinda hapa katika ugavana Mombasa, wale walioshinda, utahisi ishara za maneno za kuwaambia walioshindwa mpaka kuwafikisha kuwaambia nyinyi wanawake, sisi ni wanaume. Lakini mkumbuke, kama itakwenda hivyo basi sote tutakuwa wanaume na sote tutakuwa wanawake. Kivipi? Kwa sababu ikiwa washindi wa ngazi ya ugavana Mombasa wajiita ni wanaume, basi washindi wa ngazi ya juu ya Kenya nzima na wao watajiita wanaume, watawaambia nyinyi wanawake. Sasa itakuwa wanawake wako wapi na wanaume wako wapi? Why tufikishane kwenye kutukanana? Mbona washindi Wa chama hiki wawaone wenzao wanawake, na wakati wote walioshinda huku wameshindwa kule, na walioshinda kule wameshindwa huku. Hivi sasa itakuwa nyinyi nusu nusu, yani wanawake na wanaume. Hakuna haja ya maneno ya matusi baada ya mtu kushinda. Kwa hiyo kushinda kwenu isiwe ni kuwaona wale wapinzani wenu ni maadui. Hapana, walikuwa na rai tofauti na yako, walikuwa hawawaoni nyinyi kwenye chama chenu ndio mnaofaa, wanaofaa ni wengine. Leo mmewashinda, shukuruni Mungu, kaeni chini, fanyeni yale ambayo ni ya muhimu zaidi. Jambo la tatu, ndugu zangu, ni kutanguliza yale ambayo ni aulawiyati. Ni nini priority kwa wale ambao wamechukua uongozi wanapochukua uongozi? Je, priority ni kwenda kusherehekea? Ni kwenda kugharamikia hafalat, party za watu kucheza na kuanguka wengine, na labda wengine kulewa, na labda wengine kucheza michezo michafu na nyimbo zisizokuwa na maana usizoweza hata kuzisikiliza ukiwa umekaa na wazazi wako? Hiyo ndio priority? Hapana. Tuwaambia wale wote walioshinda, tazameni ya muhimu. Kwa mfano, ya umuhimu haijatosha kuwa nyinyi ni viongozi, maana wewe utahitajika kuunda timu yako watakao kusaidia wewe katika kazi uliopewa na wananchi. Je, utawachagulia wananchi wasaidizi aina gani? Utawaweka mawaziri aina gani? Hili ni muhimu sana. Muangalie hapo, muangalie wakufaa kupewa ni upi, muangalie watu kwa elimu walizonazo na takhasus, muwape kazi kulingana na ujuzi walionao. Si umchague msarimala umpe nafasi ya kurusha ndege. Huu ni mfano tu mimi natoa, maana ukiangalia mara nyingine utaona mtu kapewa kazi maalum aifanye kutumikia wananchi na hana habari nayo, haijui wala sio kazi yake. Yatakiwa uangalie mtu munasib kwa kazi inayonasibiana na yeye. Haya ni katika mambo muhimu na mengine mengi ya kulipa madeni ambayo yatakiwa kiongozi ayaweke akilini katika kupanga mikakati ya kuwainua juu wale wote waliokuchagua na waliokuona kwamba wewe wafaa kuwa kiongozi. Ama aina ya tatu, risala zao nao namalizia watu aina ya tatu wanaofaa yao yanayofaa tuwaambie pia ni haya, ili tumalize khutba yetu. Lakini wacha tukae kidogo, kikao kidogo, khutba ya pili tumalizie inshallah taala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa ba'd. Risala yetu au risala zetu za mwisho ni kwa kundi la tatu, kundi la wale walioshindwa. Na napenda kuanza na maneno haya kwamba walioshinda sio alama ya kwamba wapendwa na Mungu, na walioshindwa nayo pia si alama ya kuwa wachukiwa na Mungu, bali mpangilio wa Mungu wakati mwingine anaweza kukupa ushindi ikawa ni kheri amekutakia, na wakati mwingine anaweza kukupa wewe ushindwe ukose na ikawa vile vile ni kheri amekutakia. Sisi wanadamu hatujui kheri yetu iko wapi. Asa an takrahu shay'an wa huwa sharrun lakum, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun. Huenda mkapenda jambo na ikawa ni shari kwenu, na huenda mkachukia jambo na ikawa ni kheri. Mwenyezi Mungu ndiye anayejua na nyinyi hamjui. Kwa hiyo kwa mtazamo huu, pale mnapokuwa mumeshindwa, kwanza muwe na imani hiyo kwamba Allah kawapangia mshindwe. Je, kushindwa kwenu ni shari? La, usichukulie ni shari, chukulia ni kheri. Pengine ungepata uongozi, ingekuwa uongozi huo ndio sababu ya kukupeleka wewe Jahannam, na Mungu kwa kuwa yokupenda akakuepushia uongozi. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ndugu zangu, nyinyi vile vile mlioshindwa, msichukue nafasi ya raddi fi'il, hata ikiwa upande walioshindwa umetoa matusi, msitukanane. Hakuna aliyepewa kibali cha kuwatukana watu.
Msikanye kosa na nyinyi mkarudi kutenda kosa lile lile, kwamba wao wamefanya na sisi tutafanya, wao wamesherehekea hivi na sisi tutasherehekea kwa namna hii. Kwa hiyo wale walioshindwa wajue ya kwamba Mungu alikuwa amewatakia hilo na huenda ilikuwa ni kheri kwao. Na ikiwa wahisi kuwa wamedhulumiwa, njia inayofaa ipo ya kufuatwa, wala si ya kutukanana, wala si ya vurugu, wala si ya vita. Jambo la pili, risala ya pili na ya mwisho kwa walioshindwa ni kwamba kwa njia moja au nyingine hamuwezi mkajitoa au haitakiwi mujitoe katika kutumikia wananchi. Maana kutoka mwanzo nyinyi mlijitolea ili mupate uongozi, mtumikie wananchi. Mlikuwa na ndoto nyingi mmeziandika, mlikuwa na malengo mengi kwa maslahi ya jamii yenu, lakini Mungu hakuwajalia nyinyi kuwa ni viongozi. Haina maana zile ndoto zenu zife na yale malengo yenu yapotee eti kwa sababu nyinyi mumeshindwa. Mkifanya hivyo basi mwamaanisha nyinyi hamkuwa na malengo ya kusaidia jamii yenu, mlikuwa na malengo ya ubinafsi, mushinde nyinyi, mujiangalie nyinyi. Ndio maana leo mmeshindwa, mmekaa kando. Lakini kama kweli malengo ni jamii, zile fikra zenu, zile ndoto zenu, njoni mukae chini na aliyeshinda muambie, hata kama akili yako ya kuambia, hata tukiwaambia hawa hawatokubali, lakini wewe nenda mwambie yule aliyeshinda, mimi malengo yangu kwa jamii yangu ilikuwa nifanye hivi na hivi na hivi. Kwa bahati nzuri au mbaya, sikujaliwa mimi, umejaliwa wewe. Mimi niko tayari anytime kusaidiana na wewe ili tuweze kufikia malengo yetu kwa maslahi ya jamii yetu. Hivi ndivyo inavyotakiwa na hivi ndivyo wanavyotakiwa wale walioshindwa wote wawe na mtazamo kama huu. Na kwa kuwa hili ngurudumu huzunguka na kila baada ya miaka 5 watu huchaguana, wewe kama una nia kutakiwa kuwa kiongozi bora, basi kiongozi hata akishindwa yeye huchukulia ile ni darsa ili ajirekebishe apate kushinda kwa mara nyingine. Na Waswahili wasema asiyekubali kushindwa si mshindani. Kwa hiyo wewe kubali kushindwa kwa sababu wewe ni mshindani, uwe na utu, ujipange kwa mara nyingine. Na mwenye ndoto zake havundiki na tamaa, atajaribu hata kama ni mara 100. Almuhimu yeye ana juhudi na ana moyo na ana azma ya kutaka kutumikia jamii yake. Haya ndiyo yalikuwa nasaha zangu kwa watu wa Kenya kwa ujumla na kwa washindi na kwa wale walioshinda. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu aletee nchi yetu hii amani na usalama na baraka. Mwenyezi Mungu ajalie viongozi wetu washikane. Mwenyezi Mungu atuletee mabadiliko yale tulikuwa tukiyatarajia katika jamii zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusamehe dhambi zetu na awasamehe ndugu zetu wale waliotangulia. قال الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الصحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر إخواننا المسلمين في كل مكان برحمتك يا رب العالمين، واغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وأقم الصلاة.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.